Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
4 tumbo linisumbua sumbua, nikapima ikaonekana kwamba na typhoid pamoja na sukari, nikatumia dawa. Lakini sababu kadri nilivyokuwa nakimbia dawa natakiwa umeza futulie, basi naona akawa tumbo lilikuwa limenisumbua kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 8, nimeingia majira ya saa 3 ya usiku. Kuanzia tarehe 1 ndani ya Dodoma cha Mazinyama Dodoma, kufika kama kijiji cha 4 hivi tarehe 1 ile mpaka tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4 nikaja nikapima Dakawa pale, ikaonekana kwamba tumbo linasumbua zaidi zaidi ni typhoid na sukari. Nikatumia dawa lakini tumbo likawa linapungua nguvu, mara linapanda linapungua nguvu mpaka nilifika jana. Kwa kweli tumbo lilikuwa linasumbua sana. Sijapanda gari. Sijapanda gari. 22 22 22. Changamoto nilipata ni Nyapindi, kijiji kama cha 10 na kidogo hivi. Ilikuwa tarehe 23 majira ya saa 3:10. Basi ghafla niliona kuna mtu alikuwa ng'ambo ya mkono alikuwa ng'ambo mkono wa kushoto, sababu nilikuwa napita barabarani, akapita boda boda, nyuma alikuwa na mtu mwanamke. Ghafla nikaona narushiwa nyuki kwenye uso wangu na nini. Ile tukio lile sikulisahau. Nikachukua kama dakika 2 hivi nimesimama na ile tukio lile, maana tangia kuzaliwa sijaona tukio la vile la nyuki kuona mbele ya uso wangu. Ilikuwa saa 3 asubuhi na dakika 10 asubuhi. Ile game kweli game, kwa sababu mimi ndio nilikuwa master wa mechi na mimi ile nimeipangia tarehe tangia tarehe 15 kutoka Kigoma majira saa 8 kuja kucheki dabi ya mechi ya Simba na Yanga, lakini sikufurahishwa na mimi ile mechi kuahirishwa na nini. Mimi kama mgeni rasmi nilikuwa napenda ile mechi nione. Sasa nikamwambia Mungu, kwa nini imekuwa hivyo ndugu yangu, nachelewa na kwa sababu ya tumbo na nini. Kwa hiyo naona iliahirishwa kwa ajili ya mimi mwenyewe mgeni rasmi kwa sijafika pale. Sababu nilimwomba Mungu sana, sasa Mungu, mimi naenda kucheki dabi ya mechi na Simba, nicheki live sio nisikie.
Nimeshachelewa.
Na nimeshachelewa sasa inakuwaje Mungu, kwa sababu Mungu ni fundi na nini. Basi Mungu ndo anajua zaidi nilichomuomba na nini, akasema bana kweli wewe ndio ulikuwa ni mgeni rasmi wa mechi hiyo. Sababu safari yangu nimefanya safari kubwa sana, ni safari ya kihistoria ya kimataifa, sio mchezo. Sio na wasiwasi, nilimwomba Mungu, tuna Mungu akanisikia na nini, na mimi nilikuwa napenda nicheki mechi hiyo kwa sababu nimetoka mbali sana, nimetoka Kigoma, nimekuja Tabora, nimekuja Singida, nimekuja Dodoma, Morogoro mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya dabi ya mechi ya Simba. Kwa hiyo mwenyewe na hamu sana, shauku kubwa kama kindakindaki ya Yanga nicheki live. Kwamba nimelala Tabora, nikaja nikalala Itigi, Manyoni, nikaja nikalala ni Kintinku, nikaja nikalala Dodoma mpaka naingia Dar es Salaam. Na nimeingia pale Morogoro tarehe 4, na Morogoro Dar es Salaam kilomita 190. Tumbo lilichachamaa sana. Kwa hiyo nilikuwa niamua kutembea kwa miguu tu kwa kujikaza na nini, kwa sababu Morogoro Dar es Salaam kilomita 190. Kwa hiyo niliamua kujikaza hivyo hivyo mpaka kufika. Lakini nitakuja tena kwa mara nyingine, lakini sio kwa usafiri wa miguu, kwa usafiri wa gari. Nilipokuja Tabora pale nilipokea mapokezi makubwa sana mpaka vyombo vya habari nikaonekana. Nimeamua kutembea kwa sababu mimi nilikuwa nimeshajitoa kwa ajili ya Yanga. Sikuogopa cha nani wala cha nani, nilikuwa nimejitoa fi sabilillahi kwa ajili ya Yanga. Ndio maana sikuangalia cha poli, sikuangalia cha nani cha nani, nilikuwa shatiania lolote kilotokea, basi mimi niko kwa ajili ya Yanga. Ni mkimbiaji kwanza 2012, 13, 14 Kigoma Kasulu kilomita 95. Ile ni kwenda kwa ajili ya mambo ya dini na nini, na mimi sio kama mpaka ni perform hivi, nimeshakimbia kama miaka 7 8 nikiwa Kigoma, na ardhi yetu ya Kigoma ni ardhi ya milima, lakini nikasema kwamba na hamu ya kucheki dabi ya mechi ya Simba na Yanga, ndio hapa nimekuja kwa ajili ya kuicheki, lakini sio ni perform hivi, lakini na muda mrefu sana mimi ni mkongwe wa kutembea. Familia na watoto wanne na mke mmoja.
Tunamkaribisha kwa kwanza, tunampa pole kulingana na changamoto alizokutana nazo. Sisi kama klabu tumefarijika sana, na ndio maana unaona tumeamua kumwandalia utaratibu mzuri wa kumpokea, kwa sababu ameonyesha spirit na ameonyesha namna gani ambavyo yeye amejitoa kwa ajili ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo tunamkaribisha, tutakuwa naye kwa siku mbili tatu. Kuna wadau wanataka wamuone, wana Yanga ambao kwa namna moja au nyingine wao hawajaweza kukimbia, lakini wanataka watambue mchango wake na wathamini kile alichokifanya. Kwa hiyo tunataka akutane nao, wakishakutana naye basi kama kuna salamu watampatia, basi tutaandaa utaratibu wa kumrudisha Kigoma kwa usafiri ambao ni rahisi zaidi, utakaotumia muda mfupi zaidi kuliko ambavyo alikuja au kuliko ambavyo angeweza kutumia siku nzima au siku mbili. Kwa hiyo tutaandaa utaratibu kama club Atarudi Kigoma. Na kwa kweli ndo naye sisi asante yetu kama shukrani yetu kwake kwa jinsi ambavyo amejitoa kwa klabu yake ya Yanga.